Kwingineko, baada ya upanzi wa pamba iliyoboreshwa ya BT kukumbatiwa vyema katika eneo la Magharibi, huenda mimea mitatu zaidi iliyoorodheshwa kiteknolojia ikaidhinishwa baada ya miaka 5 ijayo, huku wakulima kutoka eneo hilo wakipuuzilia mbali dhana kuwa mimea iliyoboreshwa kiteknolojia ina madhara mengi.
Kongamano la mafunzo lililoleta pamoja wakulima kutoka kaunti zaidi ya 22 wanaokumbatia kilimo hicho kilichoboreshwa. Wataalamu wa masuala ya kilimo walifika hapa ili kuelimisha zaidi wakulima hawa. Kwenye kongamano hili, wakulima walipata fursa ya kuonyeshwa zao hili la mihogo iliyoboreshwa ambayo ingali inafanyiwa utafiti katika taasisi hii ya KALRO. Kwa sasa, Kenya imeidhinisha upanzi wa pamba ya BT iliyoboreshwa na kinyume na dhana ya kwamba pamba hiyo ina madhara. Kilimo hicho kimekumbatiwa na wakulima si haba katika kaunti ya Busia kama wanavyoelezea wakulima hawa.
Hii mbegu ya BT cotton ni mbegu mzuri sana, hasa kabisa kwa wale ambao wamejaribu hii upanzi wa hii pamba. Mazao yake huwezi fananisha na ile pamba ambayo tulikuwa tunalima awali. Hii pamba ya BT cotton ni pamba ambayo inaweza badilisha maisha ya mkulima na pia maisha yetu kwa jumla.
The climate change is real and we have to change with the climate. The scientists, when they are preparing or when they are developing these crops, they are inserting and drought trait in them.
BT cotton ni inachukua muda mchache sana, na tunaweza fanya pia tuweke katika area ambayo zimekauka sana kama irrigation. Kama tunaweza fanya irrigation under BT also itatusaidia sana, kwa sababu utakuta kwa mwaka tutakuwa tunapanda twice in a year.
Wakulima wa pamba hiyo hata hivyo wamesikitika kuwa bei ya pamba imesalia chini, wakiitaka serikali kuzingatia kuongeza bei ya bidhaa hiyo ili kuwapa motisha, kando na kuwapa mashine ya kuvuna pamba hiyo inayozalisha kwa wingi.
Tukisema bei ya pamba, kwa sababu wakati huu nikizungumza bei ya pamba ilitangaziwa ya kwamba seed cotton ni pamba ambayo bado iko na mbegu kwa kilo ni 52, na kama imetolewa mbegu inaitwa lint ni 20, ni 250, na hiyo pesa ni kidogo sana. Kama sisi ni wakulima tungeomba kwamba seed cotton, yani pamba ambayo bado iko na mbegu at the farm gate ule wakulima angevaa apate shilingi 120. Hiyo lint ingefika hata shilingi 500, 350.
Wakulima hawa wamejawa na matumaini kuwa mihogo iliyoboreshwa pia itawapa mavuno bora na kutaka serikali kuhakikisha kuwa mbegu yake inawafikia punde tu utafiti huo utakapokamilika.
Kuna mhogo ambayo pia imeboreshwa. Sisi kama wakulima, hiyo ndio mhogo tunataka, kwa sababu ile kitu tunaangalia kwa maisha yetu ni kuona kwamba maisha ya mwanadamu inaendelea kwa njia inayostahili. Upungufu wa umaskini tunataka kuiondoa. Turuhusiwe tuweze kupata hii mahindi ili tupande, kwa sababu mbona hizi nchi zingine zinapanda na watu hawafi? Mbona itakuwa ni Kenya tu ndio ikikuja watu watakufa? Kifo kawaida iko, magonjwa yamekuwa mengi.
Realized the benefits that can be derived from adoption of biotech crops, in that we can reduce the number of chemicals that we apply and at the same time improve our yield. That is, we produce more with less resources.
Daktari Chege anasema kilimo cha bioteknolojia iwapo kitakumbatiwa huenda kikawa suluhu kwa baadhi ya changamoto wanazokumbana nazo wakulima.
Every scientist that is applying biotechnology, that is applying genome editing, is required to comply with the biosafety law as they develop the biotechnology product.
Naye mkurugenzi wa KALRO Seeds Robert Musyoki amehakiki usalama wa mimea hiyo kwa matumizi ya binadamu.
We have technologies that we have developed that ensures the materials that goes to the farmers are clean. And we have also technologies we have developed that When the materials are there in the farm, for materials for planting, they are maintained in a clean way such that by the time they reach the farmer, they go to the farmer, they are of good quality and they have guaranteed product.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.